Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa channel yetu pendwa ya Macvoice TZ. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe kwa uungwana zaidi, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila zinapokuwa zikiwekwa katika channel yetu pendwa. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi, basi tunafurahi na kushukuru, lakini pia tunaomba usiache kulike, kucomment na kushare. Na bado tuko katika swala zima la usajili, na leo kidogo tumeona twende kimataifa, na hapa tunazungumzia usajili wa aliyekuwa mshambuliaji wa Manchester United kabla ya kombe la dunia, na kabla ya kombe la dunia pia kumalizika, basi waliweza kuvunja mkataba wake au kumalizana naye, na hivi sasa ameweza kupata timu nyingine ambayo inatoka huko Uarabuni. Wameona kuna haja kubwa ya kuipata saini yake. Sasa taarifa zilizotufikia ni kwamba baada ya CR7 klabu ya Al Nassr inapambana zaidi kuipata saini ya Sergio Ramos kutoka PSG pamoja na Luka Modric kutoka Madrid ili mwisho wa msimu huu waweze kuungana na kipenzi chao katika klabu hiyo ya Al Nassr ambayo mpaka sasa imeweza kupata wafuasi milioni 9 kutoka katika watu 800,000 tangia wametangaza usajili wa mshambuliaji huyu ambaye ni kipenzi cha watu, na tunajua ushawishi wake katika mitandao so wa kubeza na wala so wa kumuuliza mtu, tunajua uwezo wake. Lakini pia usajili huu ndo umepelekea pia kumfanya awe ni mchezaji ambaye anaingiza pesa ndefu zaidi, kwa maana sasa hivi Ronaldo atakuwa akilipwa euro milioni 110 na 165, na ndo atakuwa ni mchezaji anayeongoza, kwa maana aliyekuwa akishikilia nafasi hiyo alikuwa ni Kylian Mbappe alikuwa analipa euro 105.8 milioni. Kwa hiyo mpaka sasa kwa usajili huu Ronaldo ndo atakuwa ni mchezaji ambaye anapata fedha nyingi kama mshahara wake, kwa maana mkataba wake una thamani ya euro 100, euro 165, lakini akifuatiwa na Mbappe mwenye thamani yake yenye thamani ya euro 105.8, Messi akiwa na euro 90.9, alafu Neymar akiwa na euro 71.9 na Mo Salah akiwa na euro 43.8 na wachezaji wengine wakiwa wanafuata. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, tunaomba usiache kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu pendwa. Asanteni sana. Mpaka muda mwingine, bye bye.